Na hapo ndipo pia uliona yani wabunge wengi wa ODM walizungumza, sio? Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio yani their next big option ya kwamba mtu ukitoka ODM, mahali ambapo unaweza land safe ni Wiper.
Sasa Wiper iko karibu, yani inaweza pokea wabunge
wengi sana. Ama inaweza ikamerge kirahisi sana na ODM. Kwa sababu ukiona mpaka Orengo mwenyewe amesema ya kwamba yani na kuona kwenye jicho fulani hivi. Ishara ya kwamba ni kitu ambacho pia ako na hiyo fikra kwenye kichwa yake, anaona kwamba huyu mtu anaweza akafita hapa hivi vizuri sana.
So unasema wakati wa Kalonzo Musyoka kuongoza taifa ni mwaka 2027?
Mwaka wa 2027, asipokutwa na lolote hapo katikati. Asipokutwa na jambo, ako na fursa kubwa Wiper ili itupatie president, kisha ODM deputy president. Kwa nini? Oburu yani yeye mwenyewe alisema kwamba ODM the lowest seat inaweza chukua ni deputy president.
Ukikuja hapo kwa Oburu, unajua nilimchukulia kama kiongozi hivi hivi tu.
Hapana,
Lakini mbona akona ameanza kuongea?
Yeah, yeye na.